Wanaopata matibabu ya muda mrefu kwa wagonjwa kama vile kifua kikuu na virusi vya HIV katika hospitali ya Makindu huko Makueni wanalalamikia kupata huduma za matibabu katika mazingira duni. Kwa hospitali ya kaunti ndogo ya Makindu haina mfumo wa maji taka na mara kwa mara maji taka hutuama katika eneo wanapoketi wagonjwa wakisubiri kutibiwa.
Kidimbwi hiki cha maji taka katika hospitali ya kaunti ndogo ya Makindu, kaunti ya Makueni, ni ishara ya hatari kwa afya ya wagonjwa. Wagonjwa wanasema kwamba maji taka hutuama kote na kuwatatiza wakati wanapokuja kusaka huduma za matibabu ambayo ni ya muda mrefu. Wanahofia kwamba hali hii inaweza ikawaletea maambukizi ya magonjwa yatokanayo na maji taka.
Kuna sewage iko hapa, na kwa hii sewage huwa kwa wiki safari kama mbili hivi huwa inalipuka, na ikilipuka wakati tuko hapo nje tukingojea tuhudumiwe, tunapata na yani unapatwa na ile harufu kwa sababu kuna uchafu mingi ambao inatokea hapo nje, inatoka maji. Hata mtu akienda kwa choo mpaka aende akiwa anakanyanga hiyo uchafu.
Mkabala na kliniki ya CCC ni makafani ya hospitali. Kelvin Musau, ambaye si jina lake halisi, mgonjwa ambaye hupata huduma katika hospitali hii, anasema hali ilivyo sasa ni ya kutamausha.
Kuna mochari ambayo iko hapo kando, kuna mochari ambayo imejengwa hapo pia. Njia ile ambao wale wanachukuliwa kutoka hospitali ambao wamekufa wanapitishwa tu hapo nje mahali tunakaa. Mimi nimekunywa madawa kwa miaka 23 nikiwa kwa madawa ya ARVs, lakini kuna mtu labda amepimwa ako very new, amepimwa juzi, anakuja anakutana na changamoto, anakuja anaona miili ni inapita, anakuta mahali anaingia hakuna privacy, anakuja anaangalia tena anapata hapo kumejaa takataka, kuna nini, hakuna usafi. Hiyo pia inafanya huyo mtu atoroke. Ni kama tumetengwa, na si ati ni kama tumetengwa, tumetengwa kwa sababu mahali tumeenda kudambiwa ni mahali watu hawatakikani. Si tumeenda kukawekwa huko kwa mochari, so sisi tunaonekana tupo watu ni watu tumekufa.
Maafisa wa serikali katika kaunti ya Makueni wanasema wizara ya afya ya kaunti hiyo imeahidi kutatua matatizo hayo.
Tuliweza kutuma maafisa wetu wa ile department ya Public Works, wakaenda wakaangalia na wametupatia zile proposal tunaweza fanya ndio wagonjwa wakiwa hii side ya kutibiwa wasikuwe pia wanaona mambo yenye yanaendelea huko kwa mochari, na mojawapo ni kuangalia vile tunaweza weka ukuta hapo na pia kuweka gate ili exit ya mochari na ya wagonjwa ikuwe tofauti.
Ni swala ambalo linajitokeza katika hospitali kadha humu nchini, wagonjwa wanaohitaji huduma za matibabu ya muda mrefu wakisema wamewekwa katika mazingira yasiyofaa. Steve Shitera, Runinga ya Citizen.